Wazazi wake ni watu ambao wanafahamika kinoma Nigeria. Baba yake ni meneja wa benki kubwa ambayo inafanya vizuri sana kwa sasa Nigeria, lakini pia mama yake ni mwanasheria ambaye anafahamika nchi nzima. Hawa wazee wanampenda kinoma mtoto wao. Sasa mtu ambaye huwa anampeleka shuleni ni Margaret. Huyu ni ndugu yake kabisa, lakini hampendi kishenzi. Unaambiwa kuna vitu anamfanyia, lakini wazee wake akiwaambia hawajali kabisa. Anatamani wamfukuze kazi, lakini wazee hawaelewi. Wanachojua Margaret anamfundisha adabu mtoto wao na nini, na hakuna mtu anayemsikiliza. Kwa nini Vanessa hampendi Margaret? Ni kwa sababu huyu bibie anaonyesha chuki ya wazi kabisa kwa Vanessa. Sasa leo Margaret akamrekodi audio Vanessa, akahoji kwa nini anamrekodi kipofu na kumcheka wakati kiuhalisia sio kweli. Akampokonya na simu yake aisee. Margaret ana roho mbaya kishenzi unaambiwa. Sasa Vanessa akauliza, kwa nini unafanya hivi? Unahisi utanifukuzisha kazi eh? Nimekwambia hawakupendi, hawawezi hata kukuamini. Kwani nimekufanyia nini? Unataka kujua ulichokifanya, si ndio? Baba yangu alikuwa anakufa, tukamwomba msaada ya pesa baba yako, lakini hakujali kabisa. Akanifanya mimi nimwendeshe panya wake kwenda shule, shule ambayo mimi sikusoma. Wewe una maisha ya kwangu yakachukuliwa. Hilo sio kosa langu. Kwa nini kosa langu wazazi wako kuwa matajiri kuliko wangu? Kwa nini mimi ndo nilipie hili? Nilikuwa na ndoto kama zako Vanessa, wazazi wako wakaziharibu. Margaret hakutaka kumpa simu yake hadi pale ambapo atataka yeye aisee. Noma sana hii. Sasa darasani kila mtu alikuwa busy na mambo yake. Mara akaingia Vanessa na gengi yake, si wakawakuta watu wamekaa kwenye siti zao, basi fujo kwenda mbele unaambiwa. Vanessa naye akamkuta mtu kakaa kwenye siti yake, akamtupia begi lake kule, Kamsi akamwosha kofi. Mara mwalimu David akaingia, kila mtu akatafuta sehemu ya kukaa aisee. Vanessa wala haogopi kabisa, anaitaka nafasi yake tu ya kukaa, akamtoa pale pale kwa nguvu. Mwalimu akamtaka Lara, Kamsi na Vanessa wasimame. Mwalimu aliwafokea kishenzi kwa tabia zao za ovyo hapa, madogo wala hata wajali kabisa. Kisha akasema watabaki darasani wakati ambao wenzao watakuwa wametawanyika. Mwalimu David ni miongoni mwa walimu bora sana hapa shuleni, kila mwanafunzi anampenda kishenzi yani, na anapenda anavyofundisha tu, lakini Vanessa yeye anampenda kimapenzi kweli bana. Baada ya masomo Lara, Kamsi na Vanessa wakabaki, lakini kila mmoja alikuwa anamsema Vanessa tu, maana ndo kasababisha haya matatizo. Mwisho Kamsi na Lara wakawa wamesepa, wakamwachia msala peke yake. Vanessa alikaa muda mrefu sana hapa darasani. Mwisho mwalimu David akawa amefika eneo la tukio. Sasa David akauliza, wengine wako wapi? Wameshindwa kubaki. Una maana gani? Hii ni lazima, sio ombi, wana mambo yao ya kufanya tu. Hata hivyo wameingia kwenye matatizo kwa sababu yangu. Sasa David akamwambia kama akijibu maswali yake vizuri hata waita wazazi wake kuja shuleni. Unataka shingapi? Sina simu tu sasa hivi, lakini nitakutumia baadaye. Sihitaji pesa yako Vanessa, nataka ujibu maswali yangu tu basi. Vanessa akawa amekubali aisee. Sasa David akauliza, nani alianzisha ugomvi asubuhi? Akasema Kamsi, kila anayekaa kwenye siti zetu tunamtoa kwa nguvu. Ni sawa kumfanyia hivyo mtu ambaye alikuwa rafiki yako? Hapana, Lara na Kamsi ni marafiki zangu, nisipofanya hivyo nitawakosea. Sasa David akamtaka achukue kalamu na karatasi kisha andike esa ambayo inaelezea kwa nini shule isiwachukulia hatua wanafunzi wakorofi. Vanessa kuelewa kinachoendelea. Mwalimu akasema anaujua uwezo wa Vanessa vizuri sana, akimaliza kufanya hilo zoezi basi anaweza kuondoka hapa. Vanessa aliandika sana mazee, chini ya usimamizi wa Sir David tena. Mwisho akawa amemaliza, akawa amesepa hapa. Vanessa akiwa kwenye gari muda wote alikuwa anasoma tu. Mwisho Margaret akaamua kumpatia tu simu yake. Sir David aliposahihisha mitihani ya Vanessa alishangaa kishenzi. Yeye na mchumba wake wakahisi pengine ni AI, lakini bibi alikuwa anaona sio AI, maana mwandiko ni wa binadamu kabisa huo. Sir David akasema Vanessa alikuwa mwanafunzi mwenye akili sana zamani, lakini alipogombana na rafiki yake tu miaka miwili iliyopita kiwango chake cha ufaulu kikashuka kabisa. Labda ananyanyasika. Hapana, anawanyanyasa wenzake darasani, hadi aliyekuwa rafiki yake nilipompa andika hii ese ameandika ya maana mno. Nahisi kuna kitu hakipo sawa mahali. Upo sahihi, inawezekana nyumbani. Nahisi hivyo pia. Hata Vanessa kuamini kabisa matokeo aliyoyapata. Sir David ikabidi aulize, kwa nini unafanya vibaya darasani? Vanessa akili yake haipo kabisa huko, akataka kusepa, mwana akamzuia. Nadhani unapaswa kuongea na wazazi wako kuhusu kinachoendelea. Hakuna kinachoendelea, hawajali kuhusu mimi. Usiseme hivyo tena, na kujali sana. Kweli ndiyo? Vanessa akasema naahidi nitafanya vizuri zaidi. Vanessa alipotoka tu madam akasema kuwa makini, inawezekana anakupenda huyu, lakini mchizi wala hata ajali kabisa. Sasa ile ese akawa anaitazama kwa tabasamu kubwa mno. Margaret si akaiomba, alipotazama akakuta Vanessa amefaulu, alimaindi kishenzian. Sasa Margaret alishamwambia Vanessa ajifelishe kwenye masomo yake yote, lengo afanane naye kimaisha. Sasa leo kafaulu, ilikuwa kasheshe hapa mtu wangu. Vanessa akasema atafuata kila kitu ambacho anakitaka na hatarudia tena kufaulu. Margaret akataka hii karatasi asiwaonyeshe wazazi wake, la sivyo atamchoma isee. Sasa Kamsi na Vanessa walipata 5 ya 10 kwenye mitihani yao. Madamu akawa anawafokea kishenzian. Wanaweza vipi kuwanyanyasa wengine na wamefeli? Mnamnyanyasa Helen kisa amefaulu. Watu wako bize kuangalia kucha tu. Naongea na nyie mko bize na makucha, si ndio? Pigeni magoti hapo. Watu wakaenda chini. Sir David akawakuta wamekula goti chini. Madamu akasema mitihani ya mwaka imekaribia, uko bize kusumbua watu shule nzima. Madamu akasema wazazi wako wana akili sana, babako ni meneja wa benki ambayo inafanya vizuri sana nchini na mama yako ni wakili mkubwa tu hapa Nigeria, lakini wewe, mimi sio wazazi wangu. Umesemaje? Jali mambo yako.
Yako madam. Madam akaishiwa pawa kabisa, ikabidi wafukuze tu ofisini. Noma sana hii. Kutokana na kila ambacho kinaendelea shuleni, Sir David akaja kuongea na wazazi wake Vanessa. David akauliza, umeiona essay aliyoandika mwanao? Hapana, kwa nini nijisumbue kuangalia wakati najua ni F tu? David akasema Vanessa ni mwanafunzi mwenye akili sana, kila kitu kilibadilika miaka 2 iliyopita. Kwa sasa hakuna mwalimu anayemtaka tena darasani. Nenda kwenye pointi, unasema tujamfundisha vizuri au? Sisemi hivyo, nachomaanisha ni kuwa Vanessa wa sasa ni bora apewe adhabu na marafiki zake kuliko kusoma peke yake. Hata hivyo nilimpa kazi ya kuandika essay akapata A+. Mzee hakuamini kabisa, akacheka kishenzi naambiwa. Vanessa apata A+ kwenye essay? Samahani, ashawahi kulalamika kuhusu chochote? Una maana gani? Kwamba tunakera au? Sio hivyo. Unajua mimi sio mwalimu wa Kiingereza tu, mimi ni mshauri pia. Ikitokea kuna mwanafunzi alikuwa bora halafu akawa mnyanyasaji, inamaanisha kuna kitu hakipo sawa kwake. Vijana huwa wapo hivyo kwenye umri wao. Kitu ambacho nakilalamikia kila siku ni sisi kuajiri dereva mpya tu au aende shuleni na basi. Kwa nini hujafanya hivyo? Anayemwendesha sio dereva tu, ni binamu yangu kabisa. Margaret anampenda sana mtoto wetu, lakini Vanessa hampendi kwa sababu anambana sana. Kuna kitu huwa anawaambia wazazi kila siku, wanapaswa kuamini watoto wao kuliko yoyote yule. Hata kama unajua wanadanganya, hata kama anadanganya, we muamini tu, halafu fanye uchunguzi wako taratibu. Una mtoto Mr. Okoro? Hapana mama, lakini inatosha. Mama akamfukuza asirudi tena hapa nyumbani. Mchizi akawa amesepa ise. Mzee alipoipata essay ya Vanessa alishangaa kinoma, yani binti yake ndo kafaulu hivi kweli? Mama akauliza, umeandika wewe? Vanessa akakubali. Umetumia simu au? Hapana, Margaret alinipa simu wakati narudi nyumbani, sikuenda nayo shuleni. Mzee akashangaa. Mama ikabidi amuite Margaret. Margaret akawa amefika hapa. Mzee akauliza, Vanessa amesema umemkataza kwenda na simu shuleni kwa sababu ya vitu vyake anavyofanya na simu. Juzi alikuwa anamrekodi na kumcheka ombaomba kipofu. Vanessa akasema sio kweli, hakufanya hivyo, ni uongo. Margaret akasema aliifuta ile video, kisha kuwasikilizisha audio ambayo alirekodi yeye anamfokea Vanessa. Si mnaikumbuka eh? Mzee akauliza, ilikuwaje ukarekodi? Nilijua lazima akatae, huu ni uongo wake mpya na sitaki mnihisi mimi nadanganya. Wazee wakaungana na Margaret aise. Mama akamfukuza sebleni mtoto wake. Mzee akawa anakumbuka maneno ya Sir David kuwa anapaswa kumwamini mwanaye kuliko mtu yoyote yule. Mzee akamwita Margaret akasema anataka aende akafanye kazi benki. Margaret akasema anapapenda sana hapa, kwa hiyo anataka kuendelea kubaki aise. Mzee akasema ukimwambia mtu unafanya kazi benki ina maana kubwa kuliko ukimwambia kuwa we ni dereva wa kawaida tu. Hata kama ukifanya kazi kama dereva wa meneja wa benki ni bora kuliko kuwa dereva wa mwanangu. Mwisho Margaret akawa amekubali aise. Alishukuru kishenzi unaambiwa. Hatua ya kwanza aliyokuwa anaitaka Vanessa mzee ameimaliza hapa. Vanessa kaja shuleni na furaha kishenzi, akamkumbatia mwalimu wake, kisha akasema mzee wake amemfukuza kazi dereva. Noma sana hii. David akamkataza asimkumbatie mbele za watu, akamtaka afanye vizuri tu darasani, lakini Vanessa hakukoma hapa, akampiga kumbato jingine. Basi marafiki zake walifurahi kishenzi, yani hawaamini kama Vanessa akamkumbatia David hapa. Vanessa naamini kabisa David anampenda pia, kwa hiyo lazima afanye kila jambo ili kumtega mwana. Kwa namna ambavyo Vanessa anampenda David, ameweka hadi picha zake kwenye kabati la nguo. Sasa Vanessa leo ameandaa zawadi kwa ajili ya Sir David, lengo amtege kimapenzi tu. Sasa Vanessa akiwa darasani anaenjoy kinoma kufundishwa na David, hata akiulizwa swali analijibu bila tatizo kabisa. Mchizi aliporudi ofisini akakuta mfuko wa zawadi kwenye meza yake, ikabidi aulize kama kuna mtu amemwona mtu ameleta hii zawadi hapa. Madamu akasema ameikuta kwenye meza yake baada ya kutoka darasani. David, inawezekana ni mmoja wa wanafunzi wako wanaokupenda au labda kutoka kwa mfanyakazi mwenzako. Unajua upo single kwa muda sasa. Mchizi akasema hawezi kuzipokea na ana mchumba wake tayari, lazima amtafute mtu aliyezileta hizi zawadi hapa amrudishie aise. Vanessa akiwa hapa akapita Sir David. Vanessa sasa akajitokeza bana, kisha akauliza, umeipenda? Nimeipenda nini? Zawadi niliyoweka kwenye meza yako. David ndo akajua kumbe hizi zawadi amezileta Vanessa aise. Akamwambia unafanya makosa sana, we ni mwanafunzi na mimi ni mwalimu, siwezi kupokea hizi zawadi kutoka kwako. Hauwezi kunipa hizi zawadi, hasa hizi za gharama hivi. We ni mwalimu wangu, kwa nini nisikupe zawadi? Kwa sababu ni makosa na sipendi. Mchizi akamrudishia zawadi zake pale na nini, kisha akawa amesepa. Siku nyingine tena Vanessa akamletea zawadi ya pesa David, akaificha kwenye kompyuta yake pale na nini, vitu kaa hizo mtu wangu. Mchizi akamrudishia zawadi zake kama zilivyo, hataki kabisa kupokea zawadi ya isee. Hivi ni makosa kwani kwa mwalimu kupokea zawadi za mwanafunzi? Ha? Hebu tuambizane hapo. Vanessa akauliza, unanipenda? Vanessa, nakupenda kama unavyopenda wanafunzi wangu wengine tu, nataka ufanikiwe, hiyo ndo kazi yangu mimi. Mchizi akamtaka aende darasani aisee. Vanessa aliporudi nyumbani alilalamika kishenzi unaambiwa, kwa nini David hampendi? Ikabidi aweke mipango mezani sasa. Kamsi akamwambia amtumie message za kimahaba na wachati usiku mzima. Wazo likawa limepita hapa, message ikaanza kuandikwa hapa na nini, kila mmoja akiandika inaonekana sio nzuri. Ikaandikwa message moja nzito sana ya kimahaba. Mchizi alipoiona akashtuka, ikabidi ampe mpenzi wake aisome. Imeandikwa hivi: Hi Mr. David, ni mimi Vanessa, nakupenda sana, na kiimoji juu. David akasema amekuwa akinipa zawadi nyingi sana ikiwemo pesa, lakini nilizikataa zote. Nadhani unajua huyu binti anakupenda eh? Ni hatari sana. Bibi akamshauri kuwa kama anataka kuwa naye karibu na anataka kumsaidia, basi amshirikishe mwalimu Hakika ise. David akasema ataongea naye tu na atakuwa sawa, wala atasijali. Vanessa alitu